Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mara zote tulipokuwa tunaelekea uchaguzi mkuu, kigezo kilichokuwa kinatusaidia katika kuelekea uchaguzi unaofuata ilikuwa ni matokeo ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Ndio tulikuwa tunaanzia pale. Na kwa kadiri tutakavyokuwa tumeshinda katika ngazi ya vitongoji, ngazi za vijiji, maana yake nini? Maana yake ni kwamba chama ngazi ya matawi na mashina imefanya kazi vizuri vizuri sana. Na ndio maana mnaona ushindi ule 2015 kwa upande wa Dodoma ilikuwa kwa kweli ni mtikisiko mzuri, very positive. Kwa mimi naamini katika mikakati ambayo itabidi tuweke msisitizo mkubwa sana ni hili la kuendelea kudili na mashina na matawi, kwa sababu huko ndiko waliko. Kwa hiyo tunachofanya pale ni kupiga mbiu, inagusa mwanachama na hata asiye mwanachama, sababu sera hizi ni za nchi, na ilani inapotekelezwa maendeleo kwa ujumla hayana ubaguzi kwamba huyu wa wapi na wapi, wote tutaguswa na jambo hili. Kwa hiyo mimi nadhani pamoja na mengine yote tutakayokuwa tunaangalia, ni vizuri jitihada za chama kutupa macho kwenye ngazi ya shina na matawi iendelee kupewa nafasi kubwa. Na kwa vile hapa mjini tuko madingi wengi, hata mkitugawia na wewe bwana anza kupita pita huku na wasalimu huko, shikamo bibi, hata kama ni kijana, tutafanya. Maana ndio namna ya kutafuta kura katika ngazi ya chini. Na kama mtakumbuka katibu mkuu alichosema alipokuwa anazungumza ile dhana ya mashinani, demokrasia mashinani, kwa kweli message yake ilikuwa ni kwamba upende usipende, kama unataka ushindi, nenda kwa wananchi ngazi ya chini kabisa, anzia huko, mengine huku inabaki ni usimamizi, uratibu na vitu vingine kama hivyo. Kwa mimi mama, nimefurahi sana kuona kwamba focus bado iko hapo. Hiyo tathmini uliyofanya serikali za mitaa ushindi inatufungulia sasa mwelekeo mzuri kwamba kama ni kushinda tupige ngoma sana hapo, tutaona vitu vingine vitakwenda vizuri sana. Kitu cha pili ambacho nitaka niseme wakati tunajiandaa kuondoka, naye amekisema, wakati mwingine tunachukulia kijuujuu juu tu kwamba jamii inajua. Kosa kubwa sana. Ni kama corona walirusha rusha clip moja hapa, yule mwandishi akawa anachokoza chokoza hivi, ehe, corona wewe unasema corona bwana, tena tungeongezewa kabisa mpaka ifike milioni 2 sio kama. Sasa unaona?
Ingekuja haraka corona haijaja haraka.
Sasa unaona kabisa kwamba wakati mwingine unaweza ukaassume kwamba kwa sababu corona imeimbwa imesemwa sana, basi kila mtu sasa anajua. Kumbe hapana. Kwenye siasa hali ni hiyo hiyo. Hali ni hiyo hiyo. Ndio maana nimependa sana pale alipozungumzia swala la kuimarisha hamasa katika ngazi hizo za chini. Sasa hamasa ile kimsingi itakuwa zaidi ni kuelezea utekelezaji wa ilani, mnatamba pale tumefanya nini, tumefanya nini, na kama mnataka tushinde basi mengine yanakuwa ni matokeo tu, kwamba lazima kila mmoja wakati tukifika wakati wa kujiandikisha jiandikishe, siku ya kupiga kura wote tujitokeze, yanakuwa ni matokeo, lakini yamefanyika chini ya kofia ya hamasa. Kwa hiyo mimi nadhani kwa upande huo tutafanya vizuri tu, sione kama tutaanguka sana. Na mimi katika kitu ambacho nasema ikibidi tutalia wote kwenye ofisi humu humu ni kuona Magufuli amepata kura chini ya zile alizopata. Maana wote watashangaa. Kumbe nyinyi Waswahili wanafiki kiasi hiki?
Kweli kabisa.
Sasa hilo jambo haliwezi kukubalika. Maana wote tunakiri kazi aliyofanya kubwa kubwa sana. Tena sisi wengine tulikuwa serikalini huko ndio unaliona unasema aya, hivi hivi hili kwa nini hatukuliona? Au kulio sikuwa kipofu. Kaja mwingine kaona. Kwa hiyo lazima tujitahidi kabisa, kama nilivyosema bi mkubwa, let's aim 100%. Tulenge 100%.
Ndio tulipo.
Kwa hiyo tukishuka tutashuka tu kwa sababu kuna watu watatu, 10, 20, lakini kwa sehemu kubwa tuna kila sababu ya kusema chama na serikali yake wamefanya kazi kubwa, wanastahili kwa kweli pongezi. Na pongezi kubwa ni hiyo. Tupe kura nyingi, mambo yatakwenda vizuri sana. Hiki ndio kipindi ambacho hatuwezi kukubali kuzua migogoro ndani ya chama.
Hapo ndio mahali kabisa lazima tuhakikishe kabisa pamekuwa cleared ili twende na nguvu ya pamoja. Sasa migogoro hii inaweza kawa ni ndani ya viongozi wenyewe, ndani ya chama. Ana mimi natoka Rukwa, wengine tunazungumza tu kwa sababu ya experience ya nyuma huko. Unakuta mwenyekiti wa chama wa mkoa sasa ndani yake kamati ya siasa yenyewe ile hawaelewani. Sasa kama muelewani kamati ya siasa mkoa, mtatuongoza namna gani sisi wengine? Naona? Sasa ukipata kitu kama hiki lazima haraka sana tuseme mwenyekiti, hebu njoo tunong'one hili jambo alitupeleki pazuri. Unashuka kwenye wilaya, kazi iwe ni kusema hapa pako salama. Kuna kitu chochote ambacho pengine kinaweza kikatuvuruga kwenye uchaguzi? Haraka haraka mnakiondoa. Na hapa nazungumzia migogoro hasa ya siasa ndani ya chama, miongoni mwa nini viongozi. Maana mkisha kwenda hivyo, mtakapofika kutafuta wagombea tabu. Leila na wakwake, Pinda na wakwake, Chami na wakwake, mkatibu na wakwake, kwa sababu mnashindana, maana mlishanuniana tangu mwanzo. Kwa hiyo unamkomesha mwenzako, unamkomesha mwenzako, unakomesha chama.
Komoa mtu.
Kwa lazima tufike mahali tukubali kama viongozi kitu chochote ambacho kitajitokeza au kinajulikana kwamba kipo mapema iwezekanavyo, lazima tuanze kukifuta. Vyeo hivi ni dhamana tu. Tumebebeshwa dhamana kwa niaba ya wanachama wote, na ndio maana wakati mwingine si hoja kujitanguliza wewe, tanguliza chama kwanza mbele. Kwa hiyo maslahi yale ya chama ndio yatuongoze kama viongozi katika kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwa katika kundi moja, wote tuko pamoja ili tuweze kwenda vizuri zaidi. Sasa hili itakwenda nalo katika wilaya zote, ili at the end of the day tutakapokuwa tunakutana sasa kwa ajili ya majumuisho, basi tutaona nimejifunza nini wapi, nimejifunza nini wapi. Kile ndio tutakuja kuitumia sasa kwa ajili ya kuonyesha kwamba what I've seen is this, I could be wrong, I could be right. Lakini kazi ya na vitu hivi ni kusikiliza, baadaye mnasaishana na kwenda mbele. Tulipokuwa Rukwa wakati ule tulilazimika kuja na ajenda moja kwenye vikao, maana si mkoa ulikuwa mgumu sana ule. Tukazua ajenda moja tukasema tusemane mpaka yaishe.
Uso
Kwenye kamati ya siasa mkoa tukakubaliana, kwenda halmashauri kuu tukakubaliana, baadaye tukasema sasa kila wilaya nendeni mkafanye hiyo kazi ya kutekeleza hayo maagizo, tusemane mpaka yaishe. Kwa hiyo ilikuwa vikao vigumu gumu kweli, lakini ilitusaidia sana kwa sababu watu walifunguka, kila mmoja alisema lake, lakini mwisho wa yote tukasema okay, tumeshagundua tatizo ni nini.
kusemana mpaka aishi.
Na tatizo kubwa pale ilikuwa ni nini? Wanaitaga mimi umbea. Mtu akasikia kaneno hivi hataki kwanza kujiridhisha kwamba ni sahihi ama si sahihi, anaondoka nalo. Huyu mwenyekiti huyu wa mkoa, bana, iko hivi, uko hivi, uko hivi. Basi sasa likitoka pale linatembea, sasa mwisho linakwenda kwa mpambe mwingine, rafiki mzuri wa mwenyekiti. Mwenyekiti, bwana kusema huku we hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa mwenyekiti naye badala ya kusema njoni hapa ili tumalizane hili jambo, naye anasema basi wataniona.
Mimi ndio mwenyekiti.
Naye anaondoka pale. Hawa majina akiletwa takata yote. Mpambe anatoka anasema majina yenu yatakatwa yote. Kwa hiyo ilikuwa tabu kweli, tabu sana. Lakini tukakomalia kweli. Sasa wengine ndio tulikuwa tumeingia tu pale. Kwa hiyo tukasema aka mwenzangu, hatutaki tuweke kwenye mfuko wa mtu yeyote hapa. Sisi tunataka twende kwa mujibu wa Chama cha Mapinduzi. Ndio tukafika mahali hivi tukajikuta angalau mpaka watu wakaanza kuuliza, Rukwa mmefanya nini? Mmepata mchawi kutoka wapi? Lakini ilikuwa actually ni hiyo kitu tulioifanya. Na baada ya pale ndio tukaja sasa na kauli mbiu ambayo wote tunaijua, yaliyopita sasa si ndwele, tugange yajayo. Tukakomaa vizuri sana mpaka tukawa tunashindana na Dodoma kwenye kura za marais. Lakini ilikuwa kazi kubwa sana. Watu kama Mzindakaya yule, wewe kumparamia kazi ndogo ile. Ilikuwa kazi. Akina mzee Kimiti wale, ilikuwa shida. Lakini tulimanage. Lakini hoja ilikuwa ni kwamba hoja si Pinda, hoja ni chama. Wewe umebeba dhamana tu. Kwa hiyo kubali. Kama ulikosea, tuseme mzee hapo ulikosea. Kama ulifanya vizuri, sema mzee hapa dole. Utaona mkienda hivi mtafika mwisho wa safari yenu peacefully kabisa, vizuri kabisa, na chama mtakiona kweli kinatiki. Maana kwenye siasa humu maneno ni mengi.
Usipokuwa na mfumo fulani wa kusema Na siku moja mbea moja alinifuata nyumbani. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikamwambia hali yetu ya Mpanda hapa mkoa wetu tapu kabisa. Nikamwambia nini tena? Akanipigisha maneno. Nikamwambia basi subiri. Na mimi sikumwambia. Baadaye nikamwambia mwenyekiti, jamani hamna kikao karibuni hivi? Akaambia kipo kamati ya siasa. Nikamwambia mimi naomba nije kwenye kikao hicho ni wasalimu kidogo alafu niondoke. Kwa hiyo nikaenda. Aliponikaribisha tu kusema la kwanza, leo langu moja tu. Nikamwambia mwenyekiti, msema kweli mpenzi wa Mungu, na tuko hapa kwa ajili ya chama chetu, na ukitaka twende vizuri lazima wote tuwe, wote tumevaa green. Kwa wote iwe ni green ya kweli. Nikamwambia huyu baba huyu alikuja nyumbani kwangu siku fulani, akasema hivi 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 hivi. Nikaona no, that's very serious. Kwa hiyo nimeona nije nilisema ili mimi mwenyewe kwenye kikao chenu na yeye yupo, ili sasa atupe ufafanuzi, tulijadili hili nje ya ajenda mlizokuwa nazo. Yule baba mbona karibu alianguka. Yaani hakutegemea kabisa. Kwa kikao chote kile, mzee tuambie, hayo umeyatoa wapi haya? Kila akijaribu kusema hivyo naona mdomo wenyewe unatetemeka. Sasa nikamwambia mzee, mbona unanigeuka tena? Kwani nimeongeza chumvi? Eleza ulivyonieleza mimi ili wazee hawa wasikie. Ene basi wajumbe baadaye wakasema tunamsamehe, tumsamehe tu. Ujumbe umefika na sisi tunamsamehe kwa sababu tunataka tujenge chama. Nikamwambia naomba niseme la mwisho sasa. Maana walipomsamehe vile nikaona oh, hapa tumenoa. Nikamwambia mimi nakubali tumsamehe na vitu vingine, sina ugomvi. Lakini tumwambie na yeye sasa, mambo ya umbea umbea haya ndani ya chama hayajengi. Umesikia jambo linamhusu mwenyekiti, nenda kwa mwenyekiti. Mwenyekiti, mimi nimesikia hivi na hivi na hivi. Sasa nikaona haka mwenzangu asikuchafulie jina lako bure. Chama atasema hilo wameliokota mita sio kweli. Sasa ukishasikia amesema sio kweli, ukweli ulikuwa 1 2 3. Sasa ukitoka pale unakuwa mtu wa kwanza kufanya nini? Kufuta ile dhambi. Tukimwacha hivi hivi huyu baba huyu, kesha atakuja na jingine. CCM oye! Nikamwambia mimi nimemaliza kazi yangu naondoka. Yule mzee jioni alinitafuta. Nikamwambia njoo, akaja nyumbani. Unajua mzee, nilipokuja pale ilikuwa ni kukuuma tu sikio hivi ili ujue. Nikamwambia unaniuma sikio kwenye umbea? Hapana. Nikamwambia hapana. Siku nyingine usifanye hivyo. Ukiwa na jambo umelithibitisha njoo. Na mimi kiongozi, sasa ukiniletea hivi alafu nikiondoka pale na mimi na hamaki, je? Inakuwa hatari kwa wananchi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.